Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku ameweza kumvaa Baba Levo baada ya Baba Levo bwana kuwa ametoa hongera kwa Harmonize pamoja na Kajala Masanja kwamba bwana siwezi kuwapinga tena, japo mwanzo nilikuwa nawapinga na kusema kwamba hamwezi mkarudiana kwa kutoa ushawishi wangu kwa Kajala Masanja, lakini kwa sasa hivi sina namna tena, inabidi tu niwape hongera kwa kile ambacho umekifanya cha kuweza kuvishana pete. Kwa hiyo bwana Baba Levo akaona aweke video ambayo ikimuonesha akiwa anacheza wimbo wa Harmonize ambao ni teacher, kwamba yeye ni teacher bwana kwa kila kitu, teacher wa mapenzi, teacher wa muziki, teacher wa nini. So ameweka huo muziki akiwa anaucheza Baba Levo, alafu anakuja na kusema kwamba hongera sana Harmonize. Anasema kwamba kwa kumvisha pete Kajala Masanja, anasema Mungu awajalie, Mungu hawajalie katika safari yenu ya maisha. So baada ya kusema vile bwana Mwijaku akasema okay, kumbe mmeanza kurudi eh. Sasa hebu tutazame hapo video ambayo Baba Levo kaweza kuiposti, alafu tuangalie Mwijaku kasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema kwamba mtarudi moja moja, Harmonize ni kama maji, usipoyaoga basi utayanywa. Anasema na usipokunywa utachambia, na usipochambia utanawia baada ya tendo, wewe na mwenzako. Anasema kwamba hazuiliki wala hakwepeki. Anasema huyo ni teacher. Karibu Konde Gang. Anasema chama la wana. I say. Anasema Harmonize ni kama maji, usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayachambia, na usipo yachambia utanawia baada ya tendo, wewe pamoja na mwenzako. Anasema kwamba maji hayakwepeki na wala hazuiliki. Anasema huyo ni Harmonize, ni teacher. So karibu Konde Gang, chama la wana. Huyu akaja akasema andika vizuri wewe, hiyo degree yako ulipataje? Mwingine akaja akasema mwambwamwe, sasa kwamba umeingia umemuiga simba wewe. Kwa sababu kwamba Mwijaku anasema wewe umekosea, unavuka mpaka huko. Anasema sio kwa kumsifia mtu hivyo bwana. Mwingine akaja akasema kwamba anasema tena atarudi, atakuja Konde Gang akitembelea magoti. Mwingine akaja akasema Mwijaku wewe naye mwenzako ametoa blessing kwa sababu hilo kwamba kwa sababu jambo hilo ni la heri, wewe unaingiza utimtimu wako hapa. Anasema kwamba afu najikuta msomi. Anasema Baba Levo, hili likubwa jinga chananaro zee zima binafsi na kuelewaga sana wewe unagabaya. Kwa sababu kwamba Mwijaku maki hapo kwanza nicheke, wewe si ndo kutwa kuomba picha kwa Mondi. Wewe mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku hapo umekosea, tambua tendo la kuikaribia ndoa ni tendo la kimani na kimungu. Ndoa ni amri ya Mwenyezi Mungu na sio mwanadamu yeyote. Anasema hivyo binadamu yeyote atakaye tekeleza agizo la Mungu anapaswa kupongeza na kutiwa moyo na kila awezaye kufanya hivyo. Na imani Baba Levo amempongeza Harmonize kwa sababu ya kulikaribia andiko la Mungu. Wakorinto 7 mstari wa 2 unasema kila mwanaume awe na mke wake na kila mwanamke awe na mume wake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Pia mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Unaona bwana, so huyu hapa ameweza kutoa kabisa na maandiko Wakorinto 7 mstari wa 2 na kuendelea, kwamba bwana kila mwanaume awe na mke na kila mwanamke awe na mume, na mume hana amri juu ya mwili wake bali mke, na mke hana amri juu ya mwili wake bali mume. Mwingine akaja akasema kwamba anasema Mwijaku mkeo analelewa na Mondi. Sasa kwamba Mwijaku kataka kumalizia na Kilandage. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba nope, na angaikie huko huko, ahangaikie huko huko Safini, hatumtaki Konde Gang.
Team Konde Gang hatuna mapenzi ya kinafiki. Anasema mpua kwamba mpua baki huko huko. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba we mpumbavu kweli yani, mwenyewe unategemea hela za Mondi ili uishi, alafu leo unakuja kumponda. Kwa sababu kwa Mwijaku we anasema kaka, hilo jambo la muungwana, kaweka silaha chini, kainua mikono juu. Anasema chama la Konde Gang tunamkaribisha sana. Mwingine akaja akasema kwamba lakini Mwijaku, mbona hilo ni jambo la heri, ungeacha kumtukana bwana. Kwa sababu kwamba Mwijaku bado tupo bize na shemu. Anasema hebu tuache kwanza leo bwana. Kwa sababu kwamba Mwijaku mwambie wapendane wote, waambie wapendane wote, maana duniani tunapita sote, leo tupo kesho hatupo. So kila mmoja ampende mwenzake ili tuwe na mwisho mwema. The all fans online tunawapenda sana. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba mbona Mwijaku umeandika chala la wana badala la chama la wana. Okay, sasa kwamba Mwijaku maendeleo hayana chama. Anasema ujasiri mkubwa sana Baba Levo umeufanya, au sio? Bwana, maendeleo hayana chama. Baba Levo amefanya jambo la kijasiri la kuweza kumpongeza Harmonize Konde Boy mjeshi, japo yeye yuko upande wa pili. Unaona bwana, japokuwa hata katika pongezi yake lakini ameweza kuandika kwamba hongera sana Hamo, lakini ndo hivyo. Katoa pongezi, hajamalizia Harmonize. Kwa hiyo Baba Levo anaweza akasema mimi sikumpongeza Harmonize, nilimpongeza Hamo. Kwa mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku we, miamko huwa ni mingi posti zako, yani lazima uchapie hata neno moja. Tuliza pressure mzee ukitaipu. Sasa chala ndo nini badala ya chama, alafu kupewa hongera mtu kawa shabiki yenu, I say ndo tuseme hamna mashabiki kiasi hicho. Kwa sababu kwamba ila wewe jamaa bwana, dishi limesha yumba yumba. Kwa sababu kwamba maendeleo hayana chama, Mwijaku kupunguza hasira. Kwa sababu kwamba yani wewe na Baba Levo tulishawajua hamtupi tabu. Kwa sababu kwamba hakika my brother huyu tayari kashaanza kujivutavuta kuja Konde Gang. Baadhi ya comment za watu, wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.